Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mpaka sasa tulipofikia, tunaweza kusema kwamba ishu ya Cesar Manzoki kujiunga na klabu ya Simba imeshindikana. Klabu ya Vibes imewagomea mazima kwa upande wa klabu ya Simba kuwapa mchezaji huyo Cesar Manzoki, zikiwa zimesalia siku chache kufungwa kwa usajili ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na niwaeleze tu kwamba Simba na Vibes tayari wamefikia makubaliano juu ya usajili wa Cesar Manzoki. Makubaliano hayo lakini ambao wamekubaliana ni kuto kuuziana mchezaji huyo, na kuna taarifa kwamba Cesar Manzoki atajiunga na wekundu wa Msimbazi kwenye dirisha dogo, yaani mwezi wa 12 pale dirisha litakapofunguliwa, basi Manzoki ndio kuna uwezekano mkubwa wa kuja moja kwa moja ndani ya klabu hiyo ya Simba. Na Cesar Manzoki mkataba ambao amesalia nao ndani ya klabu ya Vibes ni wa miezi miwili, lakini pia kwa upande wa Vibes, baada ya klabu ya Simba kumwomba mchezaji huyo, wao wakasema kwamba hawamuuzi, na endapo kama watamuuza basi dau lake ni kubwa, hata kama amesalia na mkataba muda mfupi. Japo kwa upande wa Vibes wanaonekana kuwa ni wajanja. Waliwaambia Simba kwamba mchezaji huyo ana mkataba wa miaka miwili, japo kwa upande wa Manzoki ambaye ndiye anaohitaji zaidi wa kuja kucheza ndani ya klabu ya Simba, hasa pia kwenye historia ya upande wa michezo ya kimataifa, namna ambavyo wanafanya vizuri, ndicho ambacho kitu kwa upande wa Cesar Manzoki kilimvutia zaidi na kutamani kuja ndani ya klabu hiyo. Lakini kwa upande wa Vibes wakawa hawapo tayari. Kwa upande wa kocha Zoran Maki ameweza kufunguka na kusema kwamba inabidi aende na wachezaji ambao wamesalia nao. Imembidi aende na wachezaji hao kwa sababu wachezaji wengi alikuwa anawahitaji, lakini ni swala ambalo limeshindikana. Ameweza kusema kwamba hivi ni nukuu, wachezaji wote wapya na wale waliokuwepo kwenye kikosi msimu uliopita hakuna hata mmoja atakayeondoka. Wote nitabaki nao kwa ajili ya kuhakikisha tunapambana na kupata matokeo mazuri katika kila mechi kwenye mashindano ya ndani na yale ya CAF. Ya maana kwamba Zoran amekiri kwamba kulikuwa na mpango wa kuwasajili wachezaji wapya hasa kwenye maeneo mawili, eneo la kiungo mkabaji lakini pia pamoja na mshambuliaji, ila kutokana na changamoto ambazo zilizo nje ya uwezo wao, jambo hilo halipo tena ndani ya kikosi cha Simba, na ndio maana akamchukua Dejan kutoka Serbia akiamini kwamba kuna kitu haswa ambacho atakipata kwa mshambuliaji huyo. Lakini baada ya klabu ya Simba kufuatilia ishu ya Cesar Manzoki, imeonekana kuwa ngumu baada ya klabu ya Vibes kuwavimbia na kuambia kwamba mchezaji huyo hataweza kuondoka kwa sababu bado ana mkataba wa muda mrefu. Japo ya mchezaji yeye mwenyewe Cesar Manzoki aliweka wazi kwamba yeye alisaini mkataba wa muda mfupi tu ndani ya klabu hiyo, kwamba mkataba uliosalia ni wa miezi miwili, japo klabu ya Vibes wanasema kwamba mkataba aliosalia nao ni mkataba wa miaka miwili mbeleni. Kwa hiyo unaona namna ambavyo klabu ya Vibes wameonekana kuwa wapo tayari, huku pia walitaja dau kubwa kwa upande wa klabu ya Simba ambalo walijua tu kwamba kwa upande wa klabu ya Simba hataweza kutoa dau hilo. Kwa upande wa Vibes wanaelekea kimataifa. Huduma ya Cesar Manzoki nao pia wanaihitaji, lakini kuhusiana na masuala ya kimkataba ndicho kitu ambacho kinawaumiza zaidi. Lakini ni kwamba mchezaji huyo Cesar Manzoki kuna uhakika 100% akajiunga na klabu ya Simba kwenye dirisha dogo msimu huu. Una lipi la kuzungumza juu ya ishu ya Cesar Manzoki na klabu ya Simba? Niweze kusema kwamba hii ishu imeishia hivi hivi, maana kwamba hakuna mchezaji ambaye ataongezeka ndani ya klabu ya Simba mpaka sasa. Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.